Alivyokuja sasa ili amgongee, labda alikuwa na nia ya kumuuliza kama amewaona hao watoto, ndo kuja kufungua mlango akawakuta ndani. Ndo akasema aha, kumbe nyie mnatafuta mko huku ndani, kumbe mko huko kwa fulani, ngoja sasa niwafungie hapo. Ni huyo Usaka akamwambia ngoja nikufungie hapa nimuite baba yako. Ndo akawafungia hapo, ndo akamuita baba yake, ndo na balozi akaja na mwenyekiti na majirani.
Ni muda gani wamekuwa wakitafuta?
Wanakaribia wiki nzima.
Anavyowateka watoto wa watu, anavyochukua watoto wa watu na kuja kuwafanyia biashara. Wewe unawachukua watoto wa shule unawacha na wanaume huko ndani, sina maana kuna hela unapewa. Yaani yule anatakiwa akija hata mtu anayemdhamini na yule naye ni muhusika, akamatwa awekwe ndani. Sijashirikishwa, maana alitakiwa apelekwe polisi akiwa kilima kama mimi. Na uchungu na watoto. Chukulia hata angekuwa ni mtoto wako au wa kwangu. Leo mnampeleka mtu mzima, angevunjwa vunjwa kila sehemu ndio apelekwe. Kwanza anatakiwa yule mwanamke abanwe, wale vijana leo waachia watoto wetu wapatikane. Yes, huko lock up ataje tu wale wa vijana wanapatikanaje. Kama ni wa mtaa huu tudili nao. Tumechoka.
Lakini mama kila siku anakuja ananiambia, vipi, mbona simuoni Fatuma? Kamwambia mama tafuta tu. Sasa mama hajampata Fatuma. Leo ndiye amekuja kuonekana Fatuma hapa.
Mimi nataka tu niwaambie hii kitu kama mtandao na njoo ndio kupambana nao kweli imekuwa taharuki. Na wapangaji pia imekuwa ni kero, maana bachelor mtoto wa kike anaingiza watu watatu ndani. Hiyo kitu haifai. Unakuta wanaume watatu wamekaa, msichana au dada wako wawili, watatu wamekaa ndani. Itawezekana? Itawezekana? Hiyo ni mauaji.
Kuna siku nimekuja nimekuta mtoto mmoja sio wawili. Nikamwambia mtoto, kwani unaishi humu? Akaniambia tupo na wewe hapa dada. Lakini siku hiyo hapa maana nilikuwa mara ya kwanza kuja hapo ndani sikujua ni wanafanya kazi gani. Lakini nikamwambiaje, mbona napenda sana kutumia simu ya huyu dada? Akaniambiaje, huyu dada amenipa hii simu, amenitafutia, kuna mtu amesema nimjibu SMS. Kumbe anatumia hizo SMS, anatumia hao watoto. Hiyo maana hiyo simu ni ya kwake. Anatumia watoto kwa rubuni kwa ajili ya kuwatumia watoto kwa ajili ya wanaume. SMS kaingia kwenye simu. Kwenye hiyo simu anachati na mtoto akamwambiaje? Huyo mtoto akamwambia hivi, kuna SMS imeingia hapa kwenye hii simu. Huyo jina akamwambiaje, wewe mjibu amesemaje? Huyo akasemaje, nimeambiwa hivi kwenye SMS naomba tukutane sehemu. Dina akamwambiaje? Akasema wewe usikatae, waambie hivi saa tukutane wapi? Huyo mtoto akajibu akasema tukutane wapi? Akasema sehemu fulani. Lakini mimi sikujua, nikawa nimemuulizaje mtoto, unasoma darasa la ngapi? Akasema mimi nipo la sita. Akaniambia kwa nini usisome, achana na haya mambo, haya mambo utayakuta tu. Akasema hivi, achana na mimi, fuata mambo yako. Alivyonijibu huyo mtoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Huyo Dina akaniambiaje, wewe unaingilia mambo ya watu si uyaache?
Ulikuwa na taarifa kwamba hawa watoto wanatafutwa?
Ah, sikuwa na taarifa yoyote.
Aha. Wewe ulichukua hatua gani sasa baada ya kujua kwamba hawa watoto wanatumikishwa kingono?
Yaani nilivyojua hivyo nilifukuzwa. Kwanza hiyo siku kabla sijafukuza alinitafutia mwanaume, nilivyomkataa ndo akawa amenifukuza. Yaani huyu kama ile tumekutana tu anisaidie. Ndio.
Mlikutana wapi? Huko Arusha?
Nilikuwa pale kwa Endeshi.
Aha, akakwambia njoo kwangu.
Ndio.
Anawaficha watoto huko ndani, anawaitia wanaume, anawauza.